Hello, mambo, karibu tena Happy Housekeeper. Naitwa Happiness, niko Uarabuni. Nazungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani, changamoto, stori zao, pamoja na fursa. Ikiwa unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana na usisite kubonyeza neno subscribe. Na washukuru wote ambao mmesubscribe, wale ambao mnarudi tena kuangalia video zangu, asante sana. Tafadhalini jamani, endeleeni kusubscribe tafadhali jamani eh. Sasa basi leo nimeamua kushare hii video na imekuja wakati mzuri, wakati ambao ninaumwa. Na namshukuru Mungu naendelea vizuri japo sijakaa sawa. Mpaka sasa hali ambayo naisikia maumivu kwa mbali na kama nayumba hivi nikiwa natembea naona mwili wangu hauna balance. Ni kwa sababu pia nimekosa kula vizuri, ndani kama siku 3 hivi sijawa nakula vizuri, sijakula vizuri. Na hii yote kutokana na matatizo ambayo nilikuwa nayo. Wiki 2 kama zilizopita nilijisikia koo linauma. Baadaye nikapelekwa hospitali, tukapima, lakini dokta akaniambia hakuna fever. Na nilikuwa najisikia joto, baridi, mwili unatetemeka kama malaria hivi. Lakini dokta alivyoangalia akasema kifua kiko sawa, hauna fever. Sasa mimi sielewi ni nini, ni corona ni nini? Maana wengine wanasema mara corona inaambatana na corona, ni virusi vipya, sielewi. Kwa hiyo basi wakanipatia drip pamoja na syrup 2 na dawa ya unga. Ukichanganya kwenye maji unakunywa, ni kama oro kule Tanzania, kama mtu akiharisha anapewa hizo. So nikatumia zile dawa nikawa mzima. Umeona? Lakini baada ya muda mfupi koo likarudi tena. Likarudi vibaya mno. Nikawa najisikia baridi kali, natetemeka, nasikia joto, yani ni mchanganyiko hivi. Na koo linaumiza, siwezi kumeza mate. Siwezi kumeza mate wala kupiga miayo wala kupitisha chakula. Umeona? Hapo ilikuwa bado hazijafika wiki 2 tangu nimetumia hiyo dozi ya kwanza. Nikamweleza madamu wangu. Madamu akaniambia huwezi tena kurudi hospitali kwa sababu kule ukienda watakupatia tu Panadol, kwa sababu kesi kama hiyo sio ya kwako peke yako. Wengi wanaumwa huo ugonjwa. Kwa hiyo vumilia zipite wiki 2 ndio urudi tena hospitali. Nikasema sasa mimi koo mbona linaniuma sana? Anyway, nikatulia zangu tu. Nikapewa Panadol, nikanywa. Ukinywa dawa ndani ya muda mchache unakuwa mzima kabisa. Baadaye hali inabadilika. Hata hizo oro hizo ukichanganya kwenye maji za unga hivi. Yaani hizo dawa nzuri sana, ukinywa hayo maji ndani ya lisaa unasikia mwili wote unachemka, unasikia joto kama ulijifunika nguo nyingi utazitupa kule. Lakini baadaye hali inarudi tena. Jana nimeamka hivyo hivyo, nasikia koo linaniuma sana bado, siwezi kula. Leo nimeamka, namshukuru Mungu, naendelea vizuri, lakini ndio kama nilivyosema mwili hauna nguvu vile. Halafu mdomoni nahisi kumechachuka, hakuna kitu ambacho natamani kula. Zaidi nilikuwa najitahidi kula matunda, lakini sio kwamba matunda ndo yanapita, unalazimisha angalau tumboni uwe na kitu. Kwa hiyo nimeamua kuisema hii video kwa wageni. Vipindi kuanzia Januari, Februari kunakuwa na magonjwa mengi sana. Na huku ndivyo ilivyo, naona hata kama ilivyo Afrika. Hasa watoto, kama hapa walianza kuharisha watoto, wanatapika, mafua sana. Umeona? Baadaye akaja madam, baadaye akaja watoto, naona ikanijia mimi sasa. Ni kama vinaambukizana hivi. Kwa hiyo wenyewe wanasema ni kama virus. Kiukweli sielewi.
Sielewi. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuweni makini, mtambue kwamba kuna vipindi hivyo vitakuja. Na kuhusu kazi, muwe mna balance. Ukiwa unajisikia unaumwa, fanya kwa utaratibu kazi zako, usijiumize, kwa sababu kesho tena ipo, utafanya, utapunguza polepole. Umeona, mimi nilisimama na nyoosha nguo, naona kabisa natetemeka hivi. Nilichokifanya mimi nimezikunja tu nguo nikaziweka kwenye usafi, nimepitisha tu fagio, nimefagia fagia, nimeondoka, nimejikokota, nimepika chakula cha mchana, cha usiku, nimemaliza. Kwa hiyo ndugu zanguni, usibebe mzigo sio wako. Jamani, usipojali afya yako hakuna mtu ambaye atakujali. Niamini hivyo. Nina ushuhuda wa haya mambo. Jali afya yako. Usipokuwa na afya njema, bosi wako hawezi kukujali. Aisifiaye mvua wanasema imemnyeshea. Eh? Mimi tumepishana kidogo. Eh? Unajua hata hapa naongea nimeshika hivi simu, lakini mwili wangu unahisi kama unafanya hivi. Hadi kichwa, kuna muda nilikuwa naongea na wadogo zangu hapa mpaka nikasema nimeongea na nyinyi kwa muda mrefu, na sio muda mrefu. Nikawa nahisi kabisa kichwa kama kizito, sijielewi. Umeona? Ndio napata majibu kwamba siko sawa. Na hasa sisi ambao tunalea watoto, ukiumwa, halafu madam anafanya kazi, baba anafanya kazi, ukiumwa, ndugu yangu, mtihani mkubwa sana. Ndicho kilichonipata mimi. Umeelewa? Na mwenzio anaweza kuona kama unajiweza tu. Ukishaamka ukionekana eneo la kazi, wanajua unajiweza. Kumbe tu umeamka kufanya unachokiweza. Tafadhali sana. Mwezi huu Januari mimi nimekuwa nikiumwaumwa vitu ambavyo hata sivielewi. Mpaka kuna kipindi, kuna rafiki yangu mmoja naongea naye, naomba mimi sijui nimechoka kazi au na nimekumbuka sana nyumbani, sielewi. Nikamwambia mimi nikiamka kifua kinaniuma sana. Yaani hiki kifua changu nikiamka, kama kuna video moja mmeniona nilikuwa najinyosha hivi. Sio kwa kupenda. Sasa hiyo hali mimi nilikuwa naipuuza. Sikujua kumbe mimi naumwa. Mimi najua tu labda ninachoka. Sasa kuchoka gani kila siku kilala panauma hapo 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 hapo. Eh? Na sio nisiseme uongo, sio kwamba kazi zangu za kuniua, hapana. Lakini kwa nini kifua kinaniuma? Baada ya kutumia hizo dawa na drip nimepona. Na huo huo mwezi wa kwanza, kwa hiyo nimesumbuliwa na kifua pamoja na tumbo. Tumbo langu lilikuwa limejaa gesi, kula siwezi vizuri. Kama watu mnanifuatilia vizuri, kuna baadhi ya video mimi siko sawa. Kuna video niko kama nimepungua kidogo, yani na yumba yumba hivi. Nilikuwa na gesi, siwezi hata kula. Tumbo limenisumbua muda mrefu sana. Lakini safari hii nikasema niende hospitali. Kwa hiyo baada ya kupima hiyo fever na mafua na koo langu, nikarudi tena kupima tumbo. Wakanipima ultrasound, ikaonekana nina gesi nyingi tumboni. Wakaniambia baadhi ya vyakula usile. Umeona hilo balaa? Kwa hiyo nikawa nauguza magonjwa mawili hapo. Anyway, yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa uzima, lakini ninachokisisitiza, huwezi kufikia malengo yako bila kuwa na afya njema. Na wewe uwe mtu wa kwanza kujali afya yako. Usisubiri mtu, kitakukuta kitu. Eh? Asante sana kwa kuangalia hii video, bila shaka utakuwa umependa. Kama umependa, tafadhali like, subscribe na tuonane baadaye. Ndugu zangu, subscribe. Asante sana, sauti yangu siwezi kutoa sauti hii, kichwa kinanifanya vibaya mno. Tuonane tena baadaye jamani, bila kusahau kubonyeza kengele. Kwaherini.